Msimamo wetu ni kuwa yanayoendelea katika mji wa Gaza kwa maafa wanaoyapitia kutoka kwa Wazayuni wa Israeli kwa kukatazwa maji na chakula na madawa na matibabu na kuwafurusha watu katika mji wao na kuwatoa huku wakiwaua kutoka angani na ardhini na baharini, ni jambo ambalo tunalikemea kama viongozi na hatulikubali litokee katika karne hii ya 21. Ni jambo ambalo tulilikemea kama vile tulivyokemea vita vya Ukraine na uvamizi wa Ukraine na Russia, na vile vile tunakemea uvamizi wa nchi yote kuvamia nchi nyingine. Wananchi wa Palestine na wananchi wa Gaza wao wanapigania nchi yao na wao wanapigania uhuru wao, wawezi kujitawala kama vile nchi nyingine duniani. Ikiwa nchi ya Palestine imeweza kupewa kiti katika United Nations, ni wakati walimwengu wote waungane pamoja kukubaliana katika civilized world, katika ulimwengu uliostaarabika. Wakati umefika nchi ya Palestine iweze kutambulika, na tunaliunga mkono lile ambalo walimwengu watalikubali, nao ni kuweko nchi mbili, two state solution, ambazo zitamaliza majanga na maafa ya wananchi wa Israel na wananchi vile vile wa Palestine. Wananchi wa Palestine ni wanyonge, hawana ndege, hawana submarine, hawana marines, hawana jeshi. Ni wananchi ambao wanapigania haki zao za kutawala, na hili ni jambo ambalo linakubalika katika nchi zote Afrika, Asia, Amerika, South America. Msimamo wetu sisi hapa ni kuwa nchi yetu ya Kenya, na wito kwa rais wa Jamhuri ya Kenya asichukue vita hivi na mgogoro huu kwa ajili ya maslahi yake yeye au maslahi ya jambo lolote. Ni jambo la maslahi ya wanadamu na ulimwengu mzima. Tulifurahishwa na msimamo wa rais wa Afrika Kusini uliosimamisha kuonyesha wazi kuwa Waafrika wanatetea haki za wanyonge. Na ikumbuke kuwa ikiwa msimamo uliochukuliwa katika nchi hii kuwaunga Wazayuni mkono ni kuonyesha wazi kuwa tumekosa mwelekeo wa kibinadamu. Ule wito wetu wa Hustler Nation haufanani na msimamo wa serikali wa kuegemea upande mmoja bila kuangazia haki ya wanyonge ambao ni hustlers wa Palestine wanaodhulumiwa na majumba yao kuvunjwa. Tunasikitika msimamo uliochukuliwa kupitia kwa Twitter, na sasa hivi tunaomba vile vile msimamo uwe wazi wa kubainisha Wakenya wanasimama na wanyonge, kwa sababu taifa hili ni taifa la hustlers.